Tukaone muda wa mimba kwa mifugo mbalimbali ambayo inafugwa nyumbani. Sasa tutaenda kuona wanyama mbalimbali muda gani wa mimba unaochukua, yaani tangu mimba inapoanza kutungwa mpaka yule mnyama kuja kuzaa zinachukua siku ngapi au miezi mingapi au wiki ngapi kwa huyo mnyama. Na kwa nini nimekuandalia hili somo? Nimekuandalia hili somo kwa sababu hii itakusaidia wewe kama mfugaji kuweza kujua au kufanya maandalizi ya mapema juu ya mnyama wako au kwani mfugo wako zile wiki za mwanzoni. Sasa usipojua muda sahihi wa mnyama wako au mfugo wako wa kuzaa, inaweza kukuletea hasara kubwa sana katika ufugaji wako. Sasa leo nimekuletea wanyama hawa wa kufugwa 12 na tutaenda kuona mnyama mmoja baada ya mwingine, mimba huchukua muda gani hadi kuja kuzaa. Naomba uwe nami mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Amandus Luambano, karibu sana. Mtazamaji, wanyama hawa wa nyumbani au wa kufugwa hawa, kwa haraka haraka tungoje nikutajie. Tutaenda kuona mnyama ng'ombe, mbuzi, tutaenda kuona panya, nguruwe, sungura, paka, mbwa, tutaenda kuona vile vile kondoo, tutaenda kuona ngamia, tutaenda kuona punda, tutaenda kuona farasi na tutaenda kuona simbilisi. Sasa tutaenda kuona muda wa mimba katika wanyama hawa. Naam, na kwa kwanza sasa tuende tukaone mnyama wa kwanza, naye ni ng'ombe. Mtazamaji, ng'ombe mimba inachukua siku 286. Yaani hii ni sawa na miezi 9, wiki 2 na siku 2. Huyo ndio ni ng'ombe. Mtazamaji, twende tukaone mnyama wa pili, naye ni mbuzi. Mtazamaji, mimba ya mbuzi, mimba huchukua siku 150, yaani wastani ni sawa na miezi 5. Mtazamaji, mnyama wa tatu ni panya. Hapa najumlisha panya wote, wale panya wa porini na hata hawa wa nyumbani au wanaopatikana kwenye nyumba. Na panya kwa wastani, mtazamaji, mimba yake huchukua siku 21, yaani hapa ni sawa na wiki 3. Mtazamaji, mnyama anayefuata ni nguruwe. Kwa wastani nguruwe hubeba mimba siku 113, yaani hii ni sawa na miezi 3, wiki 3 na siku 3. Mnyama mwingine ni sungura. Mtazamaji, sungura wastani wa mimba ya sungura ni siku 31, yaani hapa ni sawasawa na mwezi mmoja. Mnyama mwingine ni paka. Paka, mtazamaji, hubeba mimba siku 64, yaani sawa na miezi 2 na siku 4. Twende tukaone mnyama namba 7, naye ni mbwa. Mbwa, mtazamaji, hubeba mimba siku 61, yaani sawa na wastani wa miezi 2. Mtazamaji, kabla tujaendelea sana, ni kuombe kitu kimoja. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, naomba tu uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii, na utafanya tu zoezi moja tu la kusubscribe. Utasubscribe hapo ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii, na ukishafanya hilo zoezi utaenda kubonyeza hiyo alama ya kengele vile vile kwa ajili ya kuruhusu ujumbe mara video mpya itakapokuwa hewani, basi utapewa hiyo taarifa kwamba chaneli ya Agalus TV imeweka video mpya. Naomba ufanye hivyo. Mnyama anayefuata ni ngamia. Hapa ngamia, mtazamaji, wapo aina mbili. Kuna ngamia ambao hao wapo, hao hubeba mimba siku 390 sawa na miezi 13, yani mwaka mmoja na mwezi mmoja, yani sawa na miezi 13 katika hizo siku 390. Lakini kuna ngamia wengine hao unawaona hao hapa hubeba mimba siku 455, yani sawa na miezi 15, yani mwaka mmoja na miezi 3.
Tazama tuende tukaone kondoo. Kondoo mtazamaji hubeba mimba wastani wa siku 152, yani hii sawa na miezi 5 na siku 2. Na mnyama anayefuata ni mnyama anaitwa punda. Mtazamaji, punda, mimba ya punda huwa ni wastani wa siku 365, yani sawa na miezi 12, yani sawa na mwaka mmoja.
Purchase your tracks today.
Mnyama mwingine mtazamaji ni farasi. Farasi hubeba mimba siku 336, yani sawa na miezi 11 na wiki moja. Mtazamaji, mnyama wa mwisho ni kwa siku ya leo katika somo hili ni mnyama hawa wanaitwa simbilisi. Mtazamaji, hawa wanyama hubeba mimba siku 65, yani sawa na miezi 2 na siku 5. Mtazamaji, kama una swali, una maoni yoyote, unaweza ukatuandikia hapo nasi tutakujibu hapo hapo, au tutaweza kujibu kupitia toleo la video inayofuata. Lakini vile vile unaweza ukashare hii video kwa ndugu na jamaa na kulike hii video kama umeipenda. Ni kuonesha tu kwamba tuko pamoja. Na kumbuka tu, ulikuwa nami Amando Sulambano. Tukutane somo linalofuata. Kwa heri.